Tunahitaji ama tunashughulikia ambalo tumefanya maandamano kwalo ni kuondoka ofisini kwa tume teule ya IEBC. Hili ndio suala tuko nalo kwa sababu sisi ni wachezaji mchezo mmoja na wale wenzetu ambao ni wa serikali. Kwa hivyo tunasema kwamba yule ambaye ni msimamizi wa tukio lile ambalo ni mchezo ambao ni wa kupiga kura wa siasa, tunasema kwamba tunajua kwamba vizuri sana hawezi simamia mchezo ule inavyohitajika. Kwa hivyo tunasema kwamba lazima aondoke, na tuelewa vizuri sana nini sheria inasema, na tunasema kwamba biashara ya kutuambia kwamba hawezi ondoka, kuondoka wataondoka.
Na wengi wanasema kwamba kulingana na lile ambalo umetueleza kwamba mnaelewa sheria inasema nini, mbona msifuate sheria? Je, unaona taratibu ambazo mnazitumia kama wana CORD kushinikizia matakwa yenu ndio zinafaa kutumiwa kweli?
Nataka kusema kwamba tumejaribu kufuatilia sheria vile inavyosema. Kupitia mmoja Wafula Buke ambaye alikuwa ameleta petition kule bungeni. Ile petition yake ilihangaishwa na wingi wa namba za Jubilee mpaka ikatupiliwa mbali. Na vile vile nataka nikuelezee Subira kwamba hii si tume ya kwanza kwenda nyumbani. Kuna tume ya EACC ambayo imeenda nyumbani. Wao, mimi nilikuwa mmoja wa wale, nilijua ni nini ilifanyika kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo nimemwona Rais wa Jamhuri ya Kenya akisema kwamba oh, sheria yeye sio hawezi vunja sheria, na yeye mwenyewe alisimamia kuvunjwa sheria kwa wale ambao ni vibaraka zake ambao walikuwa pale bungeni, waliweza kuweka sindikisho ambalo lilihakikisha kwamba ile tume ya EACC imeenda nyumbani. Kwa hivyo sio sisi ndio tunasema kwamba tunavunja sheria. Sisi hatuvunji sheria kwa sababu tumejaribu kufuatilia sheria, lakini imewezekana kwamba hatuwezi songa mbele mpaka kukuwepo na msukumo wa mwananchi ndiposa waende nyumbani.
Na mbona msishirikishe wana IEBC kwenye mazungumzo? Kwa sababu wanasema nyinyi mnawarai wale wafuasi wenu kwenda barabarani kuandamana badala ya nyinyi kama wakuu wa CORD kwenda pale katika afisi zao na kuwashirikisha kwenye mazungumzo. Je, mbona msizungumze badala ya kuitisha raia wenu ama wafuasi wenu kwenda barabarani kuandamana?
Dadangu, acha nikwambie kwamba sisi tumejaribu kwenda kule IEBC. Siku moja nakumbuka tukienda kule, tukaenda sisi sote wa viongozi wetu wa CORD, wale vinara vya CORD, tukakaa ofisini mwao. Tukapata kwamba wale watume, wale viongozi wa tume Hassan na wenzake wenyewe walikuwa wametoka kwa ofisi. Tukakaa pale tukakunywa maji, sasa tukashindwa ni nini? Ofisi sio ofisi tumekuja kuona, tumekuja kuangalia wale ambao wanahusika moja kwa moja na masuala ambayo yanahusika na IEBC wakati wa Okoa Kenya. Leo hii Subeda tunaongea makamishna ambao wako 8, lakini wewe mwenyewe uliona kwamba kuliongezeka kukawa na makamishna karibu 13. Makamishna mmoja anaitwa Honorable Duale, mwingine anaitwa Honorable Sakaja. Baadaye tumemuona pia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameingia kama kamishna wa IEBC, pia mwingine Mheshimiwa Ruto. Kwa hivyo tunauliza hii ni kamishna aina gani? Kwa sababu kisheria kama wao wenyewe wamevunja sheria na wao ndio viongozi wa nchi, watatarajia nini kawaida ya mwananchi wa kawaida?
Na mnapowaambia wale wafuasi wenu waingie barabarani waandamane, huoni hiyo ni hali ambayo huenda ikasababisha hatari nchini, hasa ikizingatiwa ile hamaki ambayo hutokana na uchaguzi?
Wacha nikwambie kwamba katika katiba kuandamana kumepeanwa, ni kwamba ni haki ya Mkenya kufanya maandamano. Maandamano ambayo ni ya amani kama yale ambayo tuliyafanya bila fujo. Sindikizo lile, mimi hata hapa ndani kwa studio nitaweza amua nikufanyie maandamano ya Subeda, lakini nasema kwamba ni katiba imenipa huo uwezo, na hakuna mtu yoyote, sio rais, sio mtu yoyote, sio msomi wa sheria kwamba atasema ajua vizuri kuliko sheria vile inavyosema sheria ya Kenya kwamba iko imepeana mwananchi haki ya kufanya maandamano na kupiga kelele wakati wanaona kwamba mambo maovu ambayo yanatarajiwa kufanyika. Sio kwamba lazima yafanyike, hata yale ambayo tunayaona kwa mbali kwamba yatatokea kufanyika.
Danstan, unahisi kwamba kuna sababu ya taifa kuingiwa na wasiwasi ikizingatiwa yale ambayo yanashuhudiwa kwa sasa?
Kwangu mimi naona kwamba ule Isaac Hassan na makamishina wake hawaelewi Ni tisho gani ambalo wanajaribu kuweka taifa hili iwapo watakalia kile kiti, vile viti Wakenya waliwapatia na kukosa kung'atuka. Kwa nini Zubeda anasema hivi? Tunajua kwamba mwaka 2007 zaidi ya Wakenya 1,000 waliaga kutokana na makosa ya ile ilikuwa ni taasisi ya kufanya uchaguzi. Je, ni yapi ya huenda yakatokea mwaka 2017? Ndio mimi naonelea kwamba kuendelea kushikilia ile kazi, sisemi kwamba wamefanya hatia, sababu mimi ni wakili, lakini wamefanya hatia moja ya kwamba wamekosa imani ya asilimia zaidi ya watu 40% ya Wakenya. Hawawataki. Hilo ni kosa kubwa sana, sababu kama hamna imani basi wataendaje pale? Angalieni wana CORD, kura walizopata ni zaidi ya asilimia 49 ya taifa zima. Angalieni wanasheria, Law Society of Kenya, zote tumesema waondoke. Wakristo wote wa dhehebu ya Kiprotestanti, wa dhehebu yale madhehebu ya Kikatoliki wamesema watoke. Watu wote wanasema ya kwamba ikiwa kila mtu hana imani na IEBC lazima waondoke. Kumbuka kwamba Zubeda, swala hili sio swala la kisheria, ni swala la kisiasa. Wale IEBC wanaangalia ni vipi siasa zitakavyoendelezwa taifa hili mwaka huu, mwaka kesho na kuendelea. Wale ambao ni macustomers wake wote wamesema kwamba waondoke. Je, lile tisho ambalo tunaangalia 2017 nani huenda akalizima? Zubeda, nikiangalia kwamba ukiangalia kesi ile iliyokuwa ICC, badala ya William Ruto na Uhuru Kenyatta kulitatua lile swala kisheria, walirudi kisiasa bungeni, maombi, mikutano ya kisiasa. CORD imefuata hiyo njia, na nakwambia bila kulipwa ya kwamba hakuna vile sheria, hakuna vile administration itafaulu ikiwa wanasiasa wameamua kwenda kwa streets. Mwaka 1982 kulikuwa na mwaka 1992 kulikuwa na kipengele kilichokuwa kimewekwa katika katiba kinachosema section 2A ya kwamba Kenya ni taifa la chama kimoja. Hiyo ndio ilikuwa sheria. Watu walienda kwa streets, watu walienda kupigana, watu walienda kukamatwa, watu walifikishwa mahakamani, watu wakafungwa. Nini kilifanyika? Mwisho kile kipengele kiliondolewa. Kwa hivyo naambia wale IEBC commissioners waangalie ni nini kimeanza. Lile gurudumu la mageuzi linazidi kushika kasi. Ile haja ya kumuondoa Issack Hassan kutoka kile cheo inazidi kuongezeka. Simba Arati anakuambia kwamba hawatashiriki kwenye uchaguzi mkuu. Nini adhari ya CORD kutoshiriki kwenye uchaguzi mkuu?
Labda tumuulize Arati. Arati, ni nini haswa makosa ya wana IEBC? Kwa sababu wengi wanajiuliza kule nje, mnasema kwamba wang'atuke mamlakani. Je, makosa walioyafanya ni yapi?
Unaelewa vizuri kwamba wale ambao ni ndugu zetu, ni Wakenya wenzetu ambao naamini kwamba wameshutumiwa kwa makosa mbalimbali, hata wale ambao ni sio Wakenya wenyewe. Unakumbuka vizuri kama wakili vile alivyosema ni kwamba mwaka wa 2013 zile kura ambazo kulikuwa na matokeo ambayo yalileta taswishi, tukaenda kotini na tukasema kwamba tumekubali uamuzi, lakini hatukubaliani na uamuzi wa koti, lakini tunaheshimu uamuzi wa koti. Hawa wenyewe ndio wanatuambia kwamba vile vyombo walivyokuwa vimenunua katika kupigia kura, zile mitambo za kupiga kura, kwamba zilikuwa mbaya. Lakini baadaye tunagundua kwamba hata kule kununua zile vyombo wenyewe walikuwa wamepewa mrungaro ama walikuwa wamekula bribe, ile rushwa. Wenzao wale ambao walikuwa wameomba wamewapea rushwa ile wamekamatwa, wamefungwa. Hapa Issack Hassan anasema hakuna pesa ijaingia kwangu huku.
Ingawaje kwamba ilitolewa, hatujui kwamba ilianguka majini kule kwa bahari ama ilienda wapi. Na ndio tunamwambia kwamba Mheshimiwa Hassan, wewe ni Mkenya, ingawaje kama roho yako ni ngumu kama mawe, maandamano yetu yatafanya kwamba hilo jiwe lako liko katika roho lazima litayeyuka, na hatuna hali nyingine. Lazima maandamano haya yatakuwa, na ni mzuri, yameshika vizuri. Leo tumeona kwamba kaunti karibu 3 zimeingia. Kwa hivyo wiki ijayo tutaingia 5 na nchi mzima tutakuwa katika maandamano kuhakikisha kwamba tume ile imeenda nyumbani.
Lakini tayari wamesema hawataondoka.
Ndugu zetu wa
Tayari wamesema kwamba hakuna mmoja wao atakayekwenda nyumbani.
dada yangu, jibu la kutoondoka ni kwamba wataondoka. Hiyo lazima uelewe. Kuondoka wataondoka, wapende wasipende. Waiguru ndiye alikuwa kwamba haondoki. Yeye alikuwa kwamba ni dada aliyependwa na kila mmoja, Mkenya mzima, lakini mwisho alienda.
Na lakini unapoangalia hali ilivyo kwa sasa, wengi wana nakupata
Dada, wanipata? Imekatika.
na nitarudi kwake muda usiokuwa mrefu.
Inaonekana hawana credit huko. We can call them back.
Nitamuuliza swali ambalo nilitaka kumuuliza tutakaporekebisha hali hiyo. Naona nikana kwamba hanisikii ninachokiuliza. Umetueleza kwamba wameamua kutumia mbinu ya kisiasa kulitatua swala hili, lakini huo ndio mwelekeo kama taifa tunaofaa kuufuata, kwa sababu ukiangalia chaguzi za awali zote zimekumbwa na dosari, zote zimesababisha maafa ya Wakenya.
Waiguru alisema aende.
Je, tunapoingia katika maandamano barabarani, unaona hiyo ndio suluhu ama ndio taifa linajichimbia kaburi hata zaidi?
Taifa lenyewe lajichimbia kaburi, na ni bahati mbaya kwamba na mimi ni mmoja wao wa wanataifa hapa, na naona kaburi likichimbika, sababu mimi naona kwamba wale CORD wameamua kutofuata sheria. Wao ni kama nilivyosema, Zubeda, wanaendesha gari katika upande wa barabara ambao haukubaliwi na sheria. Alafu Rais Uhuru Kenyatta akiwa amebeba wa mamilioni wa Kenya milioni 42, yeye anaendesha gari kwenye upande wa sheria. Kisha wale wanaenda kugongana vichwa kwa vichwa. Nani ataumia? Wakenya tutaumia. Ndio maana sisi tunasema kwamba afadhali tuepuke lile janga tunaloliona likikuja, kwa kuambia wale jamaa, chukweni pesa zenyu muondoke. Simba Arati ameeleza swali moja, Zubeda. Wakenya 6 ambao walikuwa ni mawaziri walipotajwa kwenye kashfa ya ufisadi wote waling'atuka. Kuna kitu kinachoitwa step aside, step aside. Mbona Issack Hassan na watu wake waliokuwepo katika kashfa ya ulaji kuku Chicken Gate hawajajiondoa? Kumbuka kwamba leo tumewaona askari chungu zima wanachunga makamishina 6. Ukipiga picha kule Uingereza utaona pia kundi la maaskari wakichunga wale wafungwa waliopeana zile pesa za Chicken Gate. Kwa nini pia wasiondoke? Kwa hivyo sisi tunasema kwamba kwa sababu ya ukosefu wa imani ya Mkenya, Wanjiku leo hakuuza mboga yake. Wale walikuwa wanauza mboga zao karibu na Anniversary Towers hawakufanya biashara zao. Ofisi zetu zilizoko karibu jijini Nairobi hazikufanya kazi. Kumbuka ya kwamba tangu mwaka 2012 hatujaona maandamano katika jiji la Nairobi. Picha zote ulimwengu zote sasa zinaonyesha Kenya ikiwa katika hali ya vuta ni kuvute baina ya Wakenya kwa Wakenya. Je, hizo ndizo picha tunazozihitaji? Hiyo ndio amani Mkenya anayohitaji? Watoto wetu wataenda shule ama watoto wetu watabaki wakiwa na wasiwasi? Kwetu sisi kama Wakenya tunasema kwamba kunafika wakati ambapo taifa ni kubwa kuliko kazi za mtu. Wale makamishina 9 wana jukumu la kujiuzulu.
Labda hapo ndio nimshirikishe Arati. Je, mnayaweka maslahi ya Wakenya mbele au ni maslahi yenu kama wanasiasa?
Zubeda, sisi kama wanasiasa kwamba tumechaguliwa kuwakilisha nia na nia ya mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo hakuna maslahi mengine yoyote. Leo hii tukiongea juu ya uhuru hata wa kuongea vile tunavyoongea hivi, tunajua kwamba kuna wenzetu ya kina Matiba, Raila Amolo Odinga, ya kina Orengo, ambao akina Shikuku, ambao wameleta nchi hii mahali ipo. Kwa hivyo masuala ambayo tunajitetea, mtu kama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga Kwamba hakuna kitu anachohitaji kikubwa. Yeye akiamua kwamba ako na mali yake ya kuweza kula kesho na mpaka mwisho, lakini anaona huruma kwamba zile haki, zile demokrasia ambayo tulikuwa tunahitaji, uwazi ambao sisi hatujaupata, ndio tunasema kwamba lazima uwazi ule tuuone. Sisi tumekuwa tukijua kwamba uwazi ule tutaupata siku moja, na sisi tunataka tuambie Subeda, wacha nikwambie, siku zile tulikuwa shuleni tukiona mapambano yakifanyika, tunataka tuambie Raila Amolo Odinga kwamba mzee, songa kando, tukuonyeshe, tukusaidie, tuhakikishe kwamba lazima uwazi uonekane katika nchi yetu kwa masuala ya kusimamia haki ya Mkenya. Kwa sababu tunasema hivi ni kwamba hawa ndugu zetu, hata Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anajua vizuri sana, yeye anataka kwamba IEBC iende nyumbani, lakini hataki sisi tupate credit. Atasema oh, ODM ama CORD imepata credit kwa sababu ndiyo imeweka IEBC nyumbani. Hiyo ndio kitu inawasumbua, kitu tunaita kwa kizungu kwamba ego ndio inawasumbua. Sisi tunawaambia kwamba nyinyi ni Wakenya wenzetu, Isaac Hassan upende usipende, na wenzako mtaenda.
Na labda nimepata ile kauli ambayo aliyekuwa waziri mkuu ama kinara wa CORD Raila Odinga amenukuliwa akisema kwamba hamtashiriki uchaguzi wa mwaka 2017 iwapo IEBC haitabanduliwa. Kwa nini?
Na nataka niseme kwamba ni vizuri pia hata wakili ameongea hapo kwamba kuna suala muhimu, kwa sababu sisi hatuwezi kwenda uwanjani kwamba tunaenda kucheza mpira wa miguu. Tukiingia uwanjani sisi tunacheza mpira wa vikapu, ile ya kushikana mieleka. Kwa hivyo tukisimama tukiuliza ref, bwana, mambo yameharibika hapa vipi? Anasema endelea tu, ni mchezo kama mchezo wote ule. Kwa hivyo tunaombea kwamba sisi hatuwezi enda na yeye kwa sababu yeye tunajua kwamba hawezi kuwa na usimamizi wa uwazi. Hatujali kwamba wataondoka wachaguliwe tena, lakini tunasema kwamba Isaac Hassan na watu wake lazima wataondoka.
Tupate kauli za mtazamaji. Niliuliza, je, unaunga mkono tishio la CORD la kususia uchaguzi wa mwaka 2017 iwapo IEBC haitabanduliwa? Kufikia sasa kura 398 zimepigwa tangu tulipoanza hiki kipindi, na kufikia sasa asilimia 43 mnasema ndio, asilimia 45 mnasema la, na asilimia 12 bado mnasema kuna nafasi ya mazungumzo baina ya CORD na IEBC. Je, unaunga mkono tishio la CORD la kususia uchaguzi wa mwaka 2017 iwapo IEBC haitabanduliwa? Asilimia 43 mnasema ndio, asilimia 45 mnasema la, asilimia 12 unasema kuna nafasi ya mazungumzo. Mr. B anasema ndio, naunga mkono uamuzi wa CORD. Peter Ngumo anasema hawa viongozi wote ni sawa, hakuna tofauti kati yao. Almami Kulumanzila anasema la hasha, CORD ifuate sheria, sheria haisemi tuende kuwatoa IEBC kwa nguvu. Eric Mayoyo anasema ndio. David Kasonzo anasema CORD ni vitisho, wameshindwa kufanya kazi, kisha kazi yao ni utetezi, wanafanya kazi aswa kugoma. Wafanyakazi aswa kugoma. Martin Sume Moreithi anasema wanaeneza fitina na chuki kwa njia za watu. Makolo Brian anasema kususia haiwezi saidia chochote. I think wangefuata vile katiba ili waone jinsi ya kuwaondoa viongozi wa IEBC. Eric Ayiro wa Mutiva anasema bila shaka hamna wazi ndani ya IEBC. Riri Boy anasema katiba inaeleza tarehe ya uchaguzi, kujiondoa kwao sio hoja, uchaguzi utafanyika. Nitasoma kauli nyingine baada ya mapumziko haya mafupi. Mtazamaji, usiende mbali. Karibu tena mtazamaji. Nitatangulia bado kwa kusoma kauli zenu mtazamaji, kwa sababu kuna maswali mawili ambayo yameelekezwa kwa mbunge Simba Arati. Karuku Mureithi anasema siwaungi mkono kabisa, yangekuwa maandamano ya kuupinga ufisadi ningewaunga mkono. Sizzling Nairobi anasema kususia uchaguzi mwaka 2017 ni mzaha kwa demokrasia. Paul Njoroge anasema hapana, tishio la CORD kususia uchaguzi ni la kusababisha ghasia nchini. Mohamed Ali anasema CORD has every right to boycott 2017 polls. On election day IEBC will tell us BVR kids failed. Anasema kwamba huenda taifa likaelezwa kwamba vifaa vile viliharibika. Mwingine anasema mwambie Raila wachane na siasa, na siasa wachane nazo. Jukwaa la KTN, CORD imekosa mwelekeo up to the point wameogopa kuwania urais.
IEBC is very innocent, otherwise Jubilee is doing the best. Mimi ni Patrick kutoka Mombasa. IEBC wajiondoe mapema. Mwingine anasema hai, nafikiria kwamba nia ya CORD ni kusababisha ama kuipindua serikali iliyopo kwa sasa, kwa sababu kuna mbinu za kisheria ambazo walistahili kuzifuata lakini wamekosa kuzifuata, na yale maandamano yao si ya amani. Kwanza kofia ambayo huyo mbunge ameivaa ni inaashiria nini? Huyu ni Gitia. Nitamuuliza tutakapopokea simu hii. Hujambo Murgor? Hujambo?
Sijambo Zubeda.
Naam, shukran sana kwa kutizama Jukwaa la KTN. Maoni yako, hisia zako kuhusiana na mada ya leo ni zipi?
Okay, mada yangu ya leo ni njema.
Naam.
Nataka niulize swali moja kwa akili.
Naam.
Huwa sometimes mnaenda kotini, mnasema mtu amepatikana na kosa. Yeah, Zubeda.
Naam, nakusikiliza.
Nakusikiza. Okay. Sasa nataka niulize wakili swali moja tu.
Aha.
Naam.
Sawa.
Isaac Hassan amefanya nini, makosa gani? So tuwaseme Isaac Hassan amefanya ABCD, ndio tujue hata si wananchi tukiwa
Naam. Naam. Shukran sana. Unaona lile swali nililoliuliza.
tujue kabisa kama kuna makosa, tujue kuna makosa. Lakini kama mtu anaambia utoke kwa ofisi yako kila siku, kesho itakuwa sasa maybe IG, kama mmeshindwa kesi kotini tena majaji watoke, sasa tutaelekea wapi jameni?
Naam. Shukran sana. Swali hilo nitaliambatanisha na hili swali ambalo limeelekezwa kwa mbunge Simba Arati. Mheshimiwa, unanipata?
Pata.
Naam, nimeambiwa muulize Simba Arati kwa sababu pia Jubilee ina supporters wao. Je, nao wakienda kuandamana IEBC haitoki ofisini, itakuwaje? Pamoja na lile ambalo limeulizwa na Murgor, je, wana IEBC wamefanya makosa gani? Huyu naye hapa anauliza iwapo wana Jubilee nao wataenda barabarani waseme IEBC haiondoki, itakuwaje?
Zubeda, nataka niseme kwamba hii si vita kati ya CORD na Jubilee. Hii ni vita dhidi ya wale ambao wanataka kusimamia uchaguzi ambao unaokuja. Kwa hivyo sisi pamoja na kuambia kwamba wale si wana CORD peke yao. Umeona hata kuna wale ambao hawajatumika vizuri katika Jubilee ambao wanasema wanakubaliana kwamba IEBC iondoke, lakini wanasema kwamba sheria ifuatwe. Na nimeelezea vizuri sana. Zubeda, nataka nikuchukue nyuma kidogo tu lile swala nilikwambia mambo ya EACC. EACC wakati ilikuwa inaondolewa ofisini, Mheshimiwa Chepkonga ambaye ni mwenyekiti wa Justice and Legal Committee aliwachukua wale makomishona wakaenda kwa Njei Muturi, kwa ofisi ya Njei Muturi, wakawaambia kwamba wangewapeleka wengine wakuwe maambasada, wangepewa viti mbalimbali. Kwa hivyo wawaachilie ule ushukani walikuwa wameshikilia wa EACC. Tunakumbuka kwamba kuna yule mama ambaye yeye alikubali na akaondoka, lakini mama Keino alipokataa aliwekewa pressure nyingi mpaka wakaondoka ofisini na Matemo. Hapa na hawa, hii ni serikali yenyewe ilikuwa inataka kuondoa uongozini, hawakutumia sheria yoyote katika kuondoa. Kwa hivyo nataka kusema kwamba vita hii si CORD, si Jubilee. Hii ni mambo ya kwamba tunasema kwamba kitengo hiki ambacho ni kitengo maalum kuhakikisha kwamba maendeleo ya mwananchi wa Kenya na masuala ya kitaifa yamesimamiziwa vizuri kwa sababu ya uchaguzi unaokuja. Ndio tunasema kwamba sisi ndio tunajua kwamba ndugu zetu wengine wa Jubilee wamekubaliana kwamba hii tume sio nzuri. Hata sisi tumesema shida iliyopo na wana Jubilee wale ambao sasa wapo ni vile tu wanasema kwamba IEBC ikiondoka CORD itakuwa imepata max, na tunataka kuambia kwamba hakuna max tunapata sisi kama CORD, ni max ya mwananchi. Kuna msikilizaji mmoja amesema vizuri, angesikia mzuri kama tungekuwa tunaandamana kwa sababu ya ufisadi. Sisi ndio tumetangulia kusema kwamba kuna ufisadi katika serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kupitia Eurobond, kupitia mambo mengi katika mambo ya NYS. Kwa hivyo tunasema kwamba kuna ufisadi, lakini ufisadi huu ni katika kuchagua watu wazuri ambao watasimamia masuala ya Mkenya vizuri, na yule ambaye atasimamia uchaguzi ule kuleta watu wazuri sio mwingine, ni kitengo cha IEBC. Ndio tunasema kwamba Hassan Kahaisan ana Moral authority kwa kizungu.
Labda mheshimiwa, tuangalie pia, umesema tu kuchagua wale ambao wanafaa kuketi pale katika IEBC. Nikirudi kuangalia historia kidogo, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga aliketi kwenye meza ambayo ilihusika katika kuwachagua wale makamishna ambao wanaketi katika IEBC kwa sasa. Nini ambacho kimebadilika?
Nataka kusema nakubaliana kwamba wale ma IEBC commissioners wengine walichaguliwa na wakati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa uongozini. Lakini shida, unajua vizuri sana kwamba watu wakiingia uongozini, na nataka nikupe mfano mzuri tu. Mheshimiwa Nkaissery alikuwa ni mteteaji wa wananchi wa Kenya, lakini yeye amekuwa ameingia katika uongozini, nguvu zimeingia katika mifupa yake. Hivyo hivyo ndio nguvu za pesa za ufisadi zimeingia ndani ya vichwa ya kina Hassan Isaac Hassan na wenzake. Ndio tunasema kwamba
Lakini kuna yale madai ambayo yapo, pole kwa kukukatiza, ambapo kuna wale wanaodai labda kuna yale ambayo Raila Odinga na wafuasi wake kwa mfano walitarajia kutoka kwa wana IEBC ambayo hayajatimia, ndiposa ghadhabu hizo zinajitokeza. Ni kweli?
na kama hilo ndio walikuwa wanadhania kwamba lipo, sisi tunahitaji kwamba mtu yoyote ambao ukichaguliwa uingie uongozini lazima utumikie Mkenya yeyote, akuwe Raila, akuwe Uhuru, sawa. Hakuna mambo ya kufanyia watu wengine kando na vile sheria inavyohitaji wewe kuwafanyia. Kwa hivyo tunasema kwamba hiyo ni ile mbinu tu ya kutaka kupotosha mwananchi wa kawaida.
Naam. Naam. Labda wakili, nikuulize swali hili, unapoangalia mazingira yalivyo kwa sasa, ndio wanakodi wamepaza hisia zao, LSK imepaza hisia zao, NCCK wamepaza hisia zao. Mambo haya yote yanajitokeza wakati ambapo taifa bado linasukasuka, bado hakuna yale maridhiano na uwiano kutokana na yale machafuko yaliyoshuhudiwa mwaka 2007. Bado watu kuna wale wamebeba ghadhabu, bado kidonda kinazidi kupaliliwa. Je, itakuwaje iwapo uchaguzi ni miezi mingapi ambayo Wakenya wanahesabu uchaguzi mkuu, Wakenya wanaenda kwenye uchaguzi mkuu hali ikiwa ya aina hii? Ni nini ambacho kinahitajika kufanywa kudhibiti hali?
Zubeda, leo ni mwezi wa 5, kumebaki mwaka moja na miezi mitatu twende kupiga kura debeni. Watu walioumia mwaka 2007 wamo kwenye makambi na matenti. Watu walionajisiwa, watu walionyang'anywa pesa zao, watu waliochomewa mali zao, watu waliopoteza mabibi zao, watoto waliochomewa katika lile kanisa la Kiambaa, bado watu wanakumbuka yale yaliyokuwa yakitendeka. Ndio maana tunasema kwamba sababu tunajua yaliyotendeka, Wakenya ambao wako hai walioyaona hawataki kuyaona tena yakirejeshwa baada ya miaka mingapi? Miaka 10. 2007, 2017. Hiyo ni miaka 10 peke yake. Nani ako tayari kuona yale yaliyotendeka? Kwa hivyo tungekaa chini kama Wakenya tuzungumze haya mambo, tuepuke kujiingiza kwenye shida tulizoziona. Zubeda, swali naloliuliza ni moja. Je, mbona vyombo vya habari vinajaribu kusema eti ni CORD inataka IEBC iondoke? Kila sekta, LSK, makanisa, kila watu COTU wamesema waondoke. Kwa hivyo ningependa wale ambao ni fourth estate waseme kwamba all stakeholders isipokuwa Jubilee, na sijui kama wale wafuasi wa Jubilee hawako kwenye kanisa la Catholic. Wale wafuasi wa Jubilee wengine ni wafuasi members wa LSK, wale wafuasi wa Jubilee wengine ni COTU members. Kwa hivyo ni lielekezwe kwamba hili ni tisho kubwa kwa usalama wa taifa. Umepiga Ipsos Synovate yako KTN kwa watu 400, 43% wanasema IEBC ondoke, 45% wanasema IEBC baki. Tofauti ni nini? Mbili. That is a very dangerous nini? Ni kama zile kura za 2013, tofauti ilikuwa kura sijui 800.
Naam.
Kwa hivyo mimi naonelea kwamba najua IEBC wanasikiza kipindi hiki, waandike barua ya kuresign. Uhuru Kenyatta, William Ruto na waheshimiwa wale wawalipe pesa zao waondoke.
Naam.
Waachie Kenya ikiwa huru, Kenya ikiwa salama, Wanjiku asidhulumiwe na asiumie 2017.
Naam. Naam, Simba Arati, kwa sekunde 10 naomba mheshimiwa, je, unadhani wapo kipindi cha kuhudumu cha wale makamishna wa IEBC kitapunguzwa, tuseme wasimamie uchaguzi mmoja kisha tume nyingine ichaguliwe? Je, unaona hapo itakuwa suluhu? Kwa ufupi sana mheshimiwa.
Nataka nikuhakikishie Zubeida kwamba hatutaki hata wasimamie by election ambayo itaweza tokea wiki ijayo. Sisi tunasema kwamba uondoke uongozini, Wakenya wachague watu wengine ambao wako na imani na wao.
Naam.
Na nataka niseme kwamba hilo ndilo litawezekana lilete uelewano mzuri katika nchi yetu. Kwa hivyo sisi nataka kuambia kwamba hatuchoki.
Naam. Naam.
Na sasa ndio tumeanza safari.
Shukran sana. Shukran sana mheshimiwa. Shukran sana kwa muda wako, tumekusikiza, Wakenya wamekusikiza. Uamuzi utakuwa mikononi mwa Wakenya na tunasubiri, tutaendelea kufuatilia matukio katika IEBC tuone hali itakavyokuwa. Shukran sana pia wakili.
Asanteni.
Tunazidi kufuatilia taarifa hii kwa kina na mtazamaji utapata taarifa hizo kwa mapana hata zaidi kwenye taarifa zetu za KTN leo ambazo zitakujia katika muda usiokuwa mrefu. Nimekuwa wako Zubeida Koome mtazamaji, nasema shukran sana kwa kutuazima sikio na shukran sana kwa kushiriki kura ambayo tumeipiga leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi wakielekezwa na Xavier na Jared na kila mmoja aliyehusika, wapiga picha, wanasa sauti, mafundi wa mitambo, nasema shukrani za dhati. Tukutane tena hapo kesho Mungu akitujalia. Uwe na usiku mwema. Mashirima Kapombe yuko studioni tayari na taarifa za KTN leo. Kwa heri kwa sasa.
Asante.